Kwanza na mimi nafurahi kwamba nimeona mwitikio mkubwa namna hii, na maana yake ni moja tu, watu wanalipenda hili shindano na ni la kila mwaka, na kila mwaka maana yake watu wachezaji washiriki wanaongezeka. Na sio hapa tu, nimepata fununu kwamba hata nchi jirani wangependa kushiriki, wangepata mwaliko wangekuja. Jana juzi nimepata ujumbe kutoka Zambia kwa Brigadier General Mulenga, aliwahi kuwa mwambata jeshi hapa. Sasa analifuatilia, anasema anatakia kila la heri shindano hili. Sasa anasema hata majirani zetu wangependa. Juzi nilikwenda Malawi, mkuu wa majeshi wa Malawi alialika timu ya Lugalo. Mkuu wa majeshi hapa akaniomba niwakilishe. Tulikomaliza walichosema tuwe tunaalikana. Nikamwambia liko zoezi shindano jingine, akasema tupo tayari kuja, lakini muda wenyewe ni mfupi sana. Nafikiri mwaka ujao.
Mashindano haya ni mazuri sana. Kwanza ni mashindano ya Jenerali Waitara ambaye ndio muasisi wa kiwanja hiki. Kwa hivyo na hawa Serengeti ndio walikuwa wa kwanza kabisa kusponsor wakati tumefungua kiwanja hiki. Na kwa sababu mashindano haya yanaonekana kabisa ndio mashindano makubwa kuliko yote huko nyuma katika mwaka mzima huu. Kwa hivyo sio ajabu unaona wa magari mengi, wachezaji wengi sana. Kwa hivyo tumeshabikia mashindano haya kwa sababu ni ya mtu maarufu muasisi na kwa kweli yatashindanwa vizuri sana. Sisi tunawasindikiza vijana, lakini nia yetu zaidi ni kufanya mazoezi na kuwa encourage vijana wacheze. Ni kuwa tu kwa bahati nzuri au mbaya tunacheza vizuri, mara nyingi tunacheza vizuri na vijana tunawatoa kimasomaso, lakini nia yetu kwa kweli ni kuchukua mazoezi.